Manyasi Geoffrey, Joseph Petro Mahundi anapiga pasi mkaile Jean Baleke, what a goal! Kosa moja, adhabu kali kwa Ihefu Sports Club. Kunguru mweusi wa Lubumbashi Jean Baleke Otos anatisha kama zombi. Baleke la mabaleke, yena chama mwamba Lusaka, Simba la masimba, Estadio de Benjamin Mkapa. Ameuza ile, ameuza ile, amechoma kibanda. Mwihambi haelewa tazame wapi katika uwanja huu wa Mkapa. Wanashusha pira lile, tazama, alifanya kosa lile, toa sadaka ile. Matoleo, toeni sadaka. Watu wanajenga vizuri kabisa na kuweka kamba nzuri kabisa. Ayubu ile Jean Baleke
Ilikuwa ni mbaya sana kwa Joseph Mahundi kurejesha mpira ndani, alikuwa na nafasi ya kuweza kuutoa kwa nje
wa kumeza mate, anaamini kwamba tunaweza kushindana licha ya kwamba tupo kwenye presha kubwa. Geoffrey Manyasi anamwekea Mahundi, ni shambulizi zuri wanatengeneza, inamkuta Rajab Mgunda. Ismail Mgunda anamchinja golikipa Ali Salim. Shambulizi moja la mwana ukome, Simba akiwa amesinzia, wakidhani wanaweza kushambulia muda wote, wanafanyiwa counter attack nzuri. Goalkeeper Ali Salim, jitihada haijazaa matunda. Wananchi wapo. Last ball anasema mkwaju wa moto ambao unamshinda Ali Salim. Henock Inonga, tafakari ni kubwa, iligeuzwa na Geoffrey Manyasi, pasi tamu, control nzuri, ball balance, ball technique, inamkuta Rajab Othman, anachia mkwaju ambao Salim anacheza, lakini Mgunda anamaliza na kuchinja kama kisu cha buchani. 1-1.
katika wakati ambao Ali Salim anaifanya kazi yake njema. Walinzi walishinda. Mubarak Hamza naye akionekana,
Luis Jose Miquissone anamwekea sasa General Moses Phiri. Watu wanampenda sana Moses Phiri na mpira unampenda Moses Phiri. The Grand Remo Pao Moses Phiri. Hamis Evans Munira yuko pale anafurahia, amekuwa akifanya vizuri kweli kweli, na mzee wa salute anapiga salute. Tazama bao zuri linapigwa, pasi nzuri ya mwalimu wa midfield Luis Jose Miquissone Konde Boy akamtemea pasi kete tamu ndani ya shimo, shimo linatema. Moses Phiri General anawakumbusha Simba kwamba the grass is permanent. Wow, just wow, General Moses.
Pasi nzuri kwenye njia,